Tunaonesha jinsi ya kutumia mitego aina ya Kangeta Kilimo kuassemble ili iweze kutega.
Na nimekuja kuja na kutoka hapa na kwa hiyo kama mwanamke mwenyewe
Tuna mitego aina mbili ambayo tunayo kwa ajili ya fruit fly. Tuna mtego huu wa kwanza unaitwa Kangeta Kilimo Fruit Fly Traps. Huu mtego unatumika kwenye mazao zaidi ya mazao 3000 ambao una uwezo wa kukamata wadudu aina ya Bactrocera cucurbitae, inakamata Bactrocera dorsalis, inamkamata guava fruit fly, inaweza kumkamata Mediterranea na inaweza kumkamata Queen Island huu mtego.
kabisa. Viongozi wengine wanapiga na
Na pia tuna mtego mwingine huu wa njano ambao ni kwa ajili ya mazao ya muda mfupi kama matango, matikiti, nyanya, maboga, biringanya, karoti, viazi mviringo. Huu unaitwa ni Kangeta Kilimo Melon Fly. Huu unakamata mazao, unatumia kwenye mazao 125 kwa sababu unamkamata mdudu aina Bactrocera cucurbitae, unamkamata Natali, unamkamata na species zingine kama nne za wadudu.
Na tumekuwa kama tunapokuwa kutokea. Tunaona pia
Kwa hiyo leo nitaonyesha namna gani una uwezo wa kuutumia katika kikopo chako ambayo imekuwa ni changamoto.
maendeleo, na tumekuwa kama mimi
Jinsi ya kutumia mtego wetu, kwanza utafungua pakti yako, ukibendi tu hivi pakti huwa inafunguka.
lakini tumekuwa na
Utautoa mtego wako kama unauona, unakuja ukiwa hivi.
maendeleo hayo unaona na kwenda
Mtego huu unakuwa umehifadhiwa kwa ukamilifu. Kwa hiyo stage ya kwanza utafungua, utachana karatasi yako, utautoa mtego wako ukiwa design hii hapa. Ukishatoa mtego wako, hatua inayofuata utachukua kikopo chako. Vifungashio vyetu, tuna vifungashio vya rangi ya njano, tuna vifungashio vya aina tofauti tofauti ambavyo unaweza ukapewa kuvitumia vifungashio vyetu.
Kuwa
Kwa hiyo sasa nikuonesha, nikichukua kimoja wapo kati hivi hapa nilivyo navyo, labda nichukue hichi hapa ambacho kilichozoleka sana. Kwa hiyo tunachokifanya huwa tunachukua kikopo chetu, unakitoboa hapa, unatoboa. Ukishatoboa una bendi kama kawaida hii. Kisha bendi, kidonge chetu huwa kinakuja kikiwa kina hali ya tobo. Kwa hiyo unachukua unaingiza kwenye tobo yako, basi kidonge chetu kinakuwa design hii. Baada ya hapo unachukua unaweka, unafunga.
Vile
Ukishafunga basi hapa una bendi kidogo.
kuendelea na
Ukisha bendi kidogo hivi, basi unaenda unatega shambani kwako.
hiyo
Umbali wa kutega kwenye shamba kutoka chini huo ni mita 1 au sentimita 70. Unatega kwenye mazao ya muda mfupi, ya muda mrefu unaweka kwenye mwembe. Hakikisha mitego hii kwa ekari moja huwa tunaweka mitego mazao muda mrefu kama maembe, machungwa tunaweka mitego mitano pembeni ya shamba, pembeni ya shamba na katikati mmoja. Kwa matikiti, nyanya huwa tuna matikiti na mazao yale ya muda mfupi tunatumia huwa tunaweka mitego minne. Kwa mahitaji ya mitego wasiliana nasi sisi Kangeta Kilimo
Ni mtu wa kwako kabisa kabisa,
kwa namba 0717 27 43 87 au tutumie email info@kangetakilimo.co.tz au tembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz.
na kumtangulia sio sana
Tuna mitego aina tofauti tofauti, tuna mitego ya nyanya, mitego ya kuhifadhia mahindi, mitego aina tofauti tofauti tunayo hapa. Mitego ya kantangaze ipo. Karibuni sana Kangeta Kilimo.